Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, lakini pia kwa niaba yangu binafsi kama mkuu wa wilaya ya Temeke kuwakaribisha sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na eneo letu la Temeke. Karibuni sana. Lakini niendelee kusema kwamba Dar es Salaam iko salama, Temeke iko salama, lakini pia Dar es Salaam ni safi kama mnavyojionea. Na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jana kwenye mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA aliweza kurejea nafasi yetu hapa barani Afrika kwamba Dar es Salaam ni jiji la 6 kwa usafi barani Afrika. Kwa hiyo tunajivunia sana hilo na tuendelee kuwahakikishia kwako wewe Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wetu wote wa kitaifa kwamba sisi viongozi wa mkoa na wilaya tutaendelea kusimamia maelekezo yenu ya kuendelea kuupendezesha na kuupanga mji wetu bila bugdha zozote na kwa kufuata miongozo ambayo ni mizuri, ili basi iendane na utanashati wa maeneo mengine, majiji mengine ya kimataifa. Na ndio maana hata sisi Temeke, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna maeneo mbalimbali tunaenda kuyaboresha. Kwa mfano eneo letu la Mwembe Yanga ni eneo ambalo tunaenda kulipa hadhi ya juu zaidi, na pale kwa wapenzi wa Yanga Sports Club tutaweka ka museum kwa ajili tu ya kumbukumbu ya harakati. Najua hii inaweza isiwapendeze wengi, lakini sasa kwenye mapambano ya uhuru tulikuwa tunatumia kichaka cha michezo kama sehemu ya kukutana. Kwa hiyo lazima tuenzi historia yetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikasema tu nichomekee hili, lakini pengine na Simba nao tutawaangalia kwa namna nyingine kutokana na mchango wao watakaotoa. Lakini kikubwa ni kuendelea kuhakikisha Dar es Salaam kama mji wa kibiashara unaendelea kupendeza. Nitumie fursa hii pia kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa dadangu Latifa na timu yake nzima ya TanTrade kwa chini ya uratibu wa wizara yetu husika. Kwa kweli maonesho ya mwaka huu yamekuwa na mvuto wa kipekee sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na mimi niseme hili linatokana na ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukifanya kati ya ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa mkoa, wizara, lakini wenye TanTrade. Mheshimiwa Makamu wa Rais, bado hatujazindua rasmi basi ya mwendo kasi, lakini kipindi hiki ilikuwa ni fursa kwa wanatemeke hususan wanambagala kuonja ile utamu wa usafiri rahisi, wa haraka na wa uhakika ambao utaenda kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pale ambapo mradi huu utakamilika. Na nina imani kutokana na urahisishaji wa usafiri katika kipindi hiki cha Sabasaba ndio umechangia kwa kiasi kikubwa sisi kuweza kuongeza watu waliofika kwenye viwanja hivi kutoka nadhani karibia 200,000 mpaka 300,000 kwa mwaka huu wa Sabasaba. Kwa hivyo nitoe pongezi zangu, na sisi tutaendelea kushirikiana na wizara katika kutoa hamasa, lakini katika kuhabarisha wana Dar es Salaam, wanatemeke yale mazuri ambayo serikali yao ya awamu ya 6 inafanya na fursa mbalimbali zilizopo kwa ajili yao. Lakini pili, nitoe pongezi, walibuni kitu kizuri cha Batik Day. Na najua Mheshimiwa Makamu wa Rais umepita kwenye mabanda, umeona kina mama wengi kule wanauza batiki. Na niseme tu hapa, Asi Uchumi yuko hapa kwa niaba ya Regional Secretariat na kwa niaba ya rais wetu. Sisi jukwaa letu la wanawake Temeke na jukwaa nadhani bora zaidi hapa nchini Tanzania. Na tuna kiwanda ambacho kinazalisha batiki. Na ndio maana leo hii mimi mwenyewe nimevaa batiki, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuwaunga mkono wakina mama waone kwamba masoko lazima yaanze na sisi wenyewe. Na tunafanya hivi kwa matukio mbalimbali. Tuna matukio yale mahususi, tunawaangalia kwanza wale wazalishaji ambao wanawezeshwa kupitia manispaa zetu na halmashauri zetu, ili basi waone kweli viongozi wa serikali wanathamini kile ambacho wanakizalisha, sio tu kwa maneno, kwa vitendo. Kule Wazaramo wenzangu wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Sasa hivi tunasema zilongwa zitendwa, kwamba kile tunachokisemea basi ndio kile ambacho tukitende. Kwa hiyo kama viongozi wa serikali tukihamasisha makundi mbalimbali kuzalisha, basi tuwe wa kwanza kuwapa support kwa kuvinunua. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu, lakini kwa niaba ya wakuu wa mikoa, tumepokea maelekezo yako. Umekutana pale na kijana Clara ambaye anazalisha virutubisho na anatoa elimu ya lishe. Na elimu hii anaitoa, ni kijana wa chuo kikuu yule, ameungana na vijana wenzake, Anatoa elimu kupitia vituo mbalimbali vya afya na anatoa elimu kwa akina mama. Na kupitia banda letu lile la EOTF, Equal Opportunities for All, fursa sawa kwa wote, ambao linaratibiwa na mama yetu Anna Mkapa, umeona shughuli anazozifanya na umesema tupaze zaidi sauti. Na mimi nikuhakikishie yale ni maelekezo tumeyapokea, tutaendelea kupaza sauti zaidi juu ya masuala ya lishe na jinsi gani manispaa zetu na halmashauri zetu mbalimbali zinaweza kuwezesha makundi mbalimbali kuibua fursa sasa ya kutengeneza virutubisho na wao wakawa sehemu ya kusaidia kuchangia watoto wakuwe na lishe bora. Lakini sisi kama nilivyokueleza, tulivyomtembelea dada yetu Clara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumemwezesha wiki moja na nusu iliyopita kupitia mkurugenzi wetu hapa ambaye yupo pia hapa, bajaji mpya ambayo ina thamani yake karibu takriban milioni 9, ambayo imemsaidia kwa kiasi kikubwa kazi ile ambayo ameanza kuifanya aweze kuendeleza kuifanya, lakini pia iwe ni inspiration na motivation kwa vijana wengine kwamba matatizo na changamoto hizi za kijamii ni fursa kwa vijana kuweza kuangalia wana engage vipi na wao wanatoka vipi na kuisaidia jamhuri yetu na wananchi wa Tanzania katika kukabiliana na hizo changamoto mbalimbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru tena. Hapa Temeke, Dar es Salaam ni nyumbani kwako, wewe ni mlezi wetu. Sisi tutaendelea kusimamia maelekezo mbalimbali ambayo mnatupatia, na naomba tu utume salamu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wana Dar es Salaam wanampenda sana, tunamkubali kweli kweli, na wanatemeke wanampenda sana, wanamkubali kweli kweli, na tunamuunga mkono kwa asilimia zote. Baada ya kusema hayo, niwaendelee kuwakaribisha, na kwa wale ambao umetoka mikoani na nchi za jirani, basi msisahau kurejea tena hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam itabaki kuwa salama na sehemu nzuri ya uwekezaji na biashara, na tutaendelea kusimamia maelekezo yote ambayo tunapatiwa na viongozi wetu. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia.